Uwe kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani, kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi uwe kivumbi kwenye kivumbi
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Kivumbi
Na mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huenda ni wivu wa mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Na mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu gombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake. Mama na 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 na, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi uwe kivumbi
Hivi mapenzi upofu, chizi au kicha, eti paka ndugu yake lo inauma.
uwe kivumbi tifu.
Ah, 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 oh, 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 ah, eh, eh, la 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 la, na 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 la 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 la, na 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 mm.
Odo.
Abe.
Za siku nyingi odo wangu.
Salamu mwanangu wao. Mwanangu. Oh.
Nimewamisi.
Nimekumisi hata mimi mwanangu. Hata mimi nimekumisi mwanangu.
Za huku.
Salama.
Mnaendeleaje huku? Bibi mkubwa nimemkuta.
Bibi mkubwa amehama mwanangu.
Kaondoka? Da. Kaelekea wapi?
Nakujua ila anapokaa yeye sikufahamu. Sikujui.
Mamdogo, usijue kabisa ndugu yako anapoishi kule mamdogo.
Mwanangu Aisha. Aisha mwanangu ni wewe. Mtoto. Unanifanyia hivi mimi mama yako wewe? Hebu tena nikabu mwanangu nikuone vizuri. Hivi mwanangu ni wewe Aisha?
Ni mimi mama.
Wewe. Tumekutafuta kivumbi tifu nzima mtoto wangu jamani. Kwa nini unanifanyia hivyo mimi mama yako wewe? Aisha unionee huruma mimi mama yako wewe. Ninapoteseka kutafuta. Tangu nimepata hizo taarifa zako mwanangu sijala mimi.
Mama, sio kusudio langu mimi kuondoka kukuacha wewe.
Mama.
Naomba unielewe. Uso wangu siuoni sehemu ya kuweka mama. Dunia nzima mama inaona jinsi ambavyo nilitaka kuolewa, alafu harusi imekuja imekufa hafla. Nitaweka wapi sura yangu mamangu mimi? Nionee huruma.
Pole mwanangu.
Makosa ni ya kwangu. Kila siku ananiambia mimi niende, ila tu shughuli zinanibana. Nafasi ya kwenda sina, ila nitamtafuta. Vipi mjukuu wa jambo lakini?
Ah, tunamuona mashavu yanaendelea kuwa makubwa tu, hana shida huyo. Mama kulialia huyo.
Mashallah, kama bibi yake.
Acha niendelee kukaa hapa hapa siku mbili tatu hizi niendelee kumtafuta mama.
Ni kweli mwanangu, lakini naomba unisamehe sana mwanangu, sababu hapa mimi ndio nishaondoka. Niko kwenye mji mwingine mjini huko. Hapa kuna wapangaji wameingia na kesho ninaondoka.
Mimi naona ni stahili ya kunikataa.
Hapana, hakuna mtu anamkata mwanawe. Ila nimehama hapa ndani, nimepanga kwengine mjini. Hapa kuna wapangaji wameingia.
Ah, sawa mdogo, mimi naenda.
Sawa mwanangu, lakini nisamehe mwanangu.
Kwa nini usingekuja hata hapa mwanangu? Mamako nipo mama, umesikia?
Afadhali umekuja tukae wote hapa mtoto wangu.
Hapana mama, mimi siwezi kubaki hapa. Siwezi. Najua baba atakuja na ataniona na watu wote watajua kama niko hapa. Naomba mama nikuache, ila tambua kwamba niko sehemu salama.
Mwanangu, mama, huko unakwenda sina amani. Mwanangu, unanitia roho juu mwanangu.
Pole mama, lakini sina chaguo.
Ah,
Chukua hii.
eh,
Mama, naomba tu nikuache mama yangu. Naomba tu nikuache.
Nakusikiliza mzee.
Kaa basi tuongee. Unasikia Msafiri? Mimi na wewe ndio wanaume hapa ndani. Wajibu wetu mimi na wewe kuelewana, kusiwe na migogoro yoyote. Na ile kauli yako kusema mimi nimekuja hapa kuleta mfarakano, hiyo sio kweli. Wewe ni mwanamume, ushakuwa mtu mzima sasa hivi, japokuwa mimi na wewe umri hatulingane, inabidi tuwe mimi na wewe marafiki. Na kuhakikishia sasa hivi wewe utakuwa unakula kila siku hapa na chochote unachokitaka. Wewe niambie mimi nitakuwa nakusaidia.
Labda nikwambie kitu kimoja mzee. Mtoto wa kimaskini atishiwi kulala na njaa. Ila mtoto wa kimaskini anaambiwa usipofanya hiyo kazi basi leo hauli wali. Kivyovyote ataifanya hiyo kazi ili ale wali. Umeniita hapa, sijaelewa nini umeniitia.
Labda nikwambie kwamba wewe sio maskini na wala nyinyi sio maskini. Kwa hiyo wazo wa kujitia katika maskini wewe liondoe kabisa. Tuachane na hayo. Nimeongea na mama yako. Ameniambia kwamba wewe umeshia form 4 na hukufanya vizuri. Sasa mimi niko tayari wewe kukurudisha tena shule ili uendelee na masomo. Unasemaje kuhusu hilo?
Labda nikwambie kitu kimoja mzee. Hakuna mtu anaweza akatapika alafu akala. Kama nilishindwa mwanzo, kamwe sasa hivi siwezi kuweza tena.
Sawa, sio tatizo. Unajua kuna watu wengine wanakuwa hawapendi shule lakini wanafanya tofauti tofauti ambazo wanazokuwa nazo. Lakini wengine hawana fani lakini wana mipango yao mingine au biashara zote wanataka kufanya. Wewe binafsi ndoto yako ni nini?
ah, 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 oh, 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 ah.
Aisha. Aisha.
Mambo anipita kama vile unijui. Haya sasa ushanijua tayari.
Mimi nakujua hata utembee vipi, yaani hata uvaeje nakujua. Tumekuwa wote, tumesoma wote, kwa nini sikujue?
Tunaendelea hapa mtaani uyajui au anisanifu?
Mimi najua, na ndio maana nikakuuliza ulikuwa wapi. Kila mtu akutafuta wewe. Kila unapopita Aisha, Aisha, mpaka kwenye manini misikiti watangaziwa wewe.
Sasa kama wayajua vizuri, mimi nilipojificha huko nilipoenda kujificha mpaka nikwambie wewe.
Ni labda kama Mungu angekupa bahati au zawadi, mimi nikaa ni mtoto wako wa kunizaa, tu pengine tungeweza kukaa chini nikakwambia malengo yangu na nini natamani kukifanya.
Labda nikwambie tu wale wote wanatoa misaada au kuwasaidia watu sio watoto wao waliowazaa. Nadhani unasikia, unaona kwenye mitandao na watu wengine wanawaona, wanakwenda kwa watoto yatima wanasaidia watu tofauti tofauti. Ile inakuwa ni baraka kwa Mungu. Mimi na nafasi ya kukusaidia wewe kwa sababu wewe ni mtoto wa mke wangu. Mimi nakushukuru kama mtoto wangu japo sijakuzaa.
Unachekesha sana. Afu si kila anacheka basi ana furaha. Nikuulize swali. Toka umekuja hapa Tanga, kuna siku wewe kununua mche wa sabuni, yani mnara ule mmoja wa sabuni, ukapeleka Bombo Ili wagonjwa wakafuliwe shuka zao?
Wanasema unataka kusaidia mtu, saidia watu wako karibu, baadaye ndio utatoka nje. Hata vitabu vya dini nasema hivyo. Saidia familia yako, saidia watoto wako, saidia watu wengine. Sabuni ya kupeleka bombo kwanza nitaanza nilete kwako, afu baadaye ndio nitapeleka bombo.
Labda nikwambie kitu kimoja, kwa sababu hata vitabu vya dini vilisema haihitajiki mtu muoga. Hivyo basi acha tu mimi nipambane mwenyewe, kwa sababu mbuyu ulianza kama mchicha, na laiti kama mbuyu ungekuwa muoga usingefika pale ulipo. Acha niwe na moyo kama wa mbuyu, nikiamini ipo siku nitakuja kuwa bonge na hakuna kiumbe chochote kitakachoweza kunikumbatia.
Mimi nimekuelewa. Lakini na mimi nimetimiza wajibu wangu kwako, iliyobakia sasa hii ni jukumu lako wewe mwenyewe. Naona kukubali au kukataa. Nilivyoonyesha umekataa. Basi.
Yaani unajua nimefikia hapa hatua, yani natamani hata nife.
Sasa Aisha shoga yangu, yaani bora hata ungewaambia wazazi wako. Wazazi wako tu wajue wewe ulipo. Au wengine hawana shida. Wazazi wako tu ili wajue wewe ulipo. Baba yako kachanganyikiwa, shangazi yako kachanganyikiwa. Sisi wenyewe tumevurugwa kila sehemu tukutafuta, kila sehemu tukuulizia. Kumbe upo.
Hapo naishi wapi ni siri yangu. Umenielewa? Hapo umeniona kama bahati mbaya tu. Kitu ambacho nakuomba ni kimoja tu. Najua tulikuwa wote toka utoto mpaka sasa hivi, umenielewa? Sasa naomba unistiri kama mwanamke mwenzio. Hii siri usimwambie mtu yoyote kama mimi umeniona. Sawa.
Basi sawa. Kwa hiyo ina maana mimi ndio nilokuona peke yangu. Hamna mtu yote alokuona. Hatimaye leo nitapata usingizi, najua Aisha yuko hai. Maana
Acha unafiki, ulikuwa ulali. Kwa hiyo
Haya ndugu yangu, mbona asubuhi asubuhi kwanza?
Kwema ndugu yangu, nimekuja kujua hali.
Salama, nashukuru. Mgonjwa sasa hivi hajambo dada. Karudi salama. Tuko vizuri tunashukuru. Alhamdulillah.
Ndugu yangu, cha pili nacho kilichonileta. Kuna habari nimezisikia ndugu yangu.
Habari?
Alikuja Guruguja kwangu.
Guruguja?
Guruguja, huyu Guruguja. Hakuja kwa nia mbaya. Alikuja kwangu kwa ajili atafuta dereva wa bodaboda. Anaambia, dada, nataka unitafutie dereva wa bodaboda. Nikamwambia dereva bodaboda? Guruguja wewe una pikipiki wewe ya kuendesha bodaboda unaosema umekuja kutafuta dereva. Akanambia tena sina moja na mbili. Na mbili pikipiki.
Kwa maana hiyo Guruguja alikuja mpaka kwako kaja kukudai.
Shaurizo Guruguja kaja kunieleza hizo habari zote mwenzangu. Mwenyewe nikayamaka, nikasema mbona huyu dada atakafanya mambo ya ajabu, ujifedheheshe bure mbele za watu. Ndio hichi dada kilichonileta kwako. Haya, ukuona watu wote wewe wa kuwapa michongo ukampe Guruguja.
Ameshafika paka huko kwako. Mlevi ana siri dada, tuliongea siri mimi na yeye. Kwa hiyo kajipitisha pitisha paka kaja kwa tandaza huko kwako.
Shaurizo dada.
Dada samahani.
Bila samahani kipenzi.
Habari yako?
Nzuri, za kwako?
Salama.
Dadangu, nilikuwa na shida ya kazi.
Kazi gani?
Kazi hata ya kufuafua, ya kudeki, ya kuosha vyombo, ya kufagia fagia. Naomba unisaidie dadangu.
Na huyo mtoto?
Hivyo hivyo nitafanyaje sasa dadangu?
Babake yuko wapi?
Habari zitele dada, kaja kuniambia hizo habari, nikasema hata kwa nini, kwani huyu dada asione watu wote, ende akatafute mlevi yule ndio amweleze habari. Si wajua mlevi ana maana wewe.
Ndio maana watani zetu wana nyimbo zao wenyewe wanaimba. Wanaimba nyimbo gani ile? Mlevi, mlevi hana maana, akiumwa usiende mtizama, akipona atakutuka na mlevi huyo hana maana. Mlevi, mlevi Oh, mlevi We oria.
hana maana. hana maana.
Sasa ninachokwambia, na bahati nzuri mpango umeanza kuvunjika kabla hiyo kazi yenyewe haijafanyika. Na ingefanyika ile kazi nisingempa pikipiki wala baskeli yule. Yule ningemkomoa, nisingempa pikipiki wala baskeli. Na hapa unavyoniambia sijui wifi yangu akijajua, na mpango umeshavurugika, hata akijua nifanyeje?
Uogopi wewe?
Na itokee tu kile kitakachotokea na litokee, lakini mimi nimeshavulia nguo maji. Nimesema kweli hapa, kwani ni uongo? Tena nimesema kweli nikajinafsi nakwambia.
Najiamini wewe
sana tena, si unajua, lakini mimi ni roho ndio ilionifanya mpaka nikawa vile. Roho ilikuwa yaniuma. Kakangu afanywa ntobo. Roho ilikuwa yaniuma eti. Na aje bwana wifi yangu akija, si ananijua mwenyewe, kwani anijui? Ananijua. Achana naye. Asikusumbue, nitamaliza mwenyewe.
Haya dada, kama umeamua maji ushavulia nguo, haya oge dada, kama umeamua una Mungu.
Una Mungu kweli.
Haya, mimi nilikuwa nimekuja na hayo tu dada.
Nashukuru ndugu yangu, tena ukipata mengine pia uje uniambie, sije nikaja kuchomewa nyumba moto kumbe kuna mengine.
Haya, inshallah. Tuombe Mungu itakavyokuwa, tuone itakuwaje.
Tuombe Mungu dada.
Haya, inshallah.
Nikamsinya yule mwana kilevi.
Una Mungu, Mungu
Ana Mungu.
Yupo baba yake.
Sasa nakuja kuhudumia.
Naomba unisaidie, maneno mengi hayasaidii chochote. Naomba msaada wako tu. Mimi nachoomba msaada.
Sasa wewe omba msaada na jeuri juu. Kweli?
Basi samahani, nilikuwa naomba unisaidie hata hela ya juisi hata na biskuti. Maana tangia asubuhi hata kitu kinywani hatujaweka mimi na mtoto wangu. Unaona mtoto mwenyewe anavyonisumbua analia kwa sababu ya njaa.
Nyumbani kwangu nina watu karibu watatu wa dada wa kazi, na isitoshe kuna watoto wa ndugu zangu nakaa nao, kwa hiyo haiwezekani. Shoga yangu, kwa nini usiuze hata kacholi? Maisha sasa hivi magumu haya, fursa nyingi. Uza hata kacholi, sio kuombaomba. Ulimwengu tuliokuwa nao umebadilika, waweza ukamsaidia mtu kumbe ni tapeli akaja kukuibia mumeo ama akaja kukuibia.
Basi sawa dadangu, basi naomba unisaidie chochote.
Pole.
Haya, asante, nashukuru.
Haya, bye.
Nataka juisi na biskuti.
Ah, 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 oh, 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 ah, mm, eh, mm, eh, la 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 la, na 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 la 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 na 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 mm, mm, mm. Ah, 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 oh, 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 La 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 na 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 la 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 na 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 mm, mm, mm. Ah, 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 oh, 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 oh. Ah, mm, eh. Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu weki hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. Ah, we mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Kivumbi
Na mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Na mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.